Siku ya 11 ya mwezi Februari, zimebaki siku tatu tu kuiendea ile siku yenye maana kubwa kwa wale wenye upendo wa kweli kwa watu wanaowapenda. Happy Valentine Day in advance. Ikiwa leo ni siku ya 11 ya mwezi huu, maana yake tunakuwa na siku 16 tu zimesalia ili kumaliza mwezi huu. Kama hiyo haitoshi, ni takriban masiku 7 tu yamesalia ili kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhan na mfungo wa Kwaresma. Basi yakawe masiku mazuri zaidi kwako wewe mtazamaji. Wiki nyingine ndani ya FGA TV, kipindi kinachoruka ndani ya Azam Sports 1 HD, kikiangazia matukio mengi na makubwa kutoka Fountain Gate Academy Tanzania. Na tulionayo leo yanahusu safari ya Fountain Gate FC kuhama kutoka Manyara hadi Arusha, matukio ya mchezo dhidi ya Namungo na utambulisho wa CEO mpya wa klabu yetu. Mwezi wa pili ni mwezi muhimu sana kwa taasisi ya Fountain Gate Academy, kwani kuna siku maalum inayomhusu mama mzazi wa rais wa taasisi hii Japhet Makau. Na mwaka huu unajua kimefanyika nini? Hayo ni machache tu kati ya mengi yanayovutia. Ungana nami Naila binti Shomari kupitia Azam Sports 1 HD saa 4:30 usiku na pia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kidijitali. Ilikuwa ni nyakati za kufanya maandalizi bora na ya nguvu kubwa kuelekea kwenye mchezo wa nyumbani dhidi ya Namungo FC. Kila kitu kilifanyika kwa umakini na usahihi mkubwa ndani ya uwanja wa mazoezi, hali iliyotoa ishara wazi kuwa timu ilikuwa katika mwelekeo sahihi wa kufanya vizuri. Dalili zote zilionyesha matumaini ya ushindi au angalau kupata matokeo chanya mbele ya mpinzani wetu huyo. Siku ya mchezo ilipowadia, hali ya utulivu ilitawala kambini. Wachezaji walionyesha nidhamu na umakini mkubwa katika mazoezi mepesi ya mwisho kabla ya kuingia dimbani. Lugha iliyokuwa ikizungumzwa baina yao na benchi la ufundi ilikuwa moja tu: ni lazima kupata alama tatu kwenye mchezo huu muhimu. Na umuhimu wa mchezo huu haukuwa wa kawaida, kwani nyuma yake kulikuwa na mambo makuu matatu yaliyobeba uzito mkubwa wa klabu. Jambo la kwanza, siku moja kabla ya mchezo, management ya klabu ilimtambulisha rasmi Kelvin Shaban Kheri maarufu kama Mendes kama afisa mtendaji mkuu mpya wa Fountain Gate FC, akirithi nafasi ya Bi Tabitha Kidawawa. Ushindi dhidi ya Namungo ungekuwa zawadi na salamu ya karibu kabisa kwake katika ukurasa wake mpya wa uongozi ndani ya klabu. Siku moja baada ya mchezo huo, rais wa klabu Japhet Makau alimwasilisha Mendes rasmi mbele ya wachezaji na viongozi wa timu, ambapo alijadiliana kwa pamoja dira, maazimio na mwelekeo wa klabu kuelekea mechi na changamoto zinazofuata. Jambo la pili, mchezo dhidi ya Namungo ulikuwa ni mchezo wa mwisho kwa Fountain Gate FC kuucheza kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa Babati. Taratibu zote za kuhamia jijini Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta zilikuwa tayari zimekamilika. Hivyo basi, ushindi katika mchezo huu ungekuwa muhuri wa kihistoria, ukumbusho wa kudumu kwamba mara ya mwisho Fountain Gate FC ilipocheza Tanzanite Kwaraa katika msimu wa 2025-26 iliaga kwa ushindi. Jambo la tatu, ushindi huo ungekuwa ni shukrani ya dhati kwa watu wa Manyara, hususan mashabiki wa Babati waliotupokea kwa mikono miwili na kutupa sapoti kubwa tangu siku ya kwanza tulipowasili mkoani humo. Hata hivyo, kwa bahati mbaya, kuna aliyeibuka mshindi baada ya dakika 90 za mchezo kukamilika, huku sare ya bao 1-1 ikitawala ubao wa matokeo. Hayakuwa matokeo yaliyotarajiwa, kwani hayakukidhi malengo na matarajio yetu kwa mchezo huo. Pamoja na hilo, ni lazima kupongeza juhudi kubwa za wachezaji wetu waliomwaga jasho, wakapambana kwa moyo wote kuitetea nembo ya klabu yetu. Goli la Kasim Haruna Shaban Tiote lililofungwa dakika ya 43 kwa shuti kali la umbali wa takriban mita 28 lilitupa matumaini makubwa ya ushindi kuelekea mapumziko ya kipindi cha kwanza.
Lilikuwa bao la ubora na la kihistoria katika mazingira hayo ya hisia mseto. Lakini haikupangwa sisi kuondoka na ushindi siku hiyo. Baada ya filimbi ya mwisho, Rais Makau aliwaongoza wachezaji kwenda kuaga mashabiki, wakigawa jezi na kutoa neno la shukrani, ikiwa ni ishara ya heshima, mapenzi na kutambua mchango mkubwa wa watu wa Babati katika safari ya klabu.
Twende jamaa, mchangamka. Dickson. Oya. Mpa jezi yenyewe kidogo.
Ilikuwa ni siku ya huzuni kwa watu wa Babati na hata kwetu sisi wenyewe, lakini ilikuwa ni lazima kufanya uamuzi wa kuondoka kwa manufaa mapana ya klabu na taasisi kwa ujumla. Kwa uwazi kabisa, tuliwaeleza Wanamanyara na Watanzania kuwa uamuzi wa kuondoka Babati na kuhamia Arusha umetokana na fursa za kibiashara pamoja na masuala ya kiufundi. Ukweli unabaki kuwa kuendesha klabu ya ushindani kunahitaji rasilimali za kifedha pamoja na miundombinu bora ya maandalizi. Hivyo basi, tukio la kugawa jezi pale Tanzanite Kwaraa halikuwa la kawaida. Lilikuwa ni ishara ya shukrani, heshima na kumbukumbu ya safari yetu Babati, safari ambayo itaendelea kuishi mioyoni mwa mashabiki wa Fountain Gate FC. Jiji la Arusha lilishuhudia tukio la kihistoria na lenye mvuto mkubwa pale timu ya Fountain Gate ilipowasili rasmi jijini humo kwa mapokezi makubwa yaliyojaa shamra shamra, hisia na matumaini mapya. Mapokezi haya hayakuwa ya kawaida, bali yalibeba taswira ya heshima, upendo na kuthamini mchango wa michezo katika maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Safari ya mapokezi ilianza eneo la Kisongo ambako msafara mkubwa wa pikipiki, bodaboda pamoja na magari ya kitalii ulijipanga kwa mpangilio wa kuvutia, huku kelele za nderemo, vigelegele na honi za magari zikilipuka kila kona. Msafara huo uliipa Arusha sura ya kipekee, ikiwa kama ishara ya mshikamano kati ya klabu na wananchi wake. Kadri msafara ulivyosonga mbele kuelekea katikati ya jiji la Arusha, hali ya shangwe ilizidi kupanda. Wakazi wa mitaa mbalimbali walijitokeza kwa wingi barabarani, wengine wakisimama pembeni kupunga mikono, wengine wakirekodi kwa simu zao, huku watoto na vijana wakivaa jezi za Fountain Gate kwa fahari kubwa. Ilikuwa ni dhahiri kwamba Fountain Gate haikuwa tu timu ya mpira, bali sehemu ya utambulisho na fahari ya jamii. Hatimaye msafara huo ulifika Themisutas ambako timu ilipokelewa rasmi na mkuu wa mkoa wa Arusha CPA Amos Makalla pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali, chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha na wadau tofauti wa michezo. Mapokezi haya yalikuwa ya hadhi ya juu, yakionyesha namna ambavyo serikali ya mkoa inavyothamini michezo kama nyenzo ya kuunganisha jamii na kukuza vipaji vya vijana. Viongozi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha walieleza kwa pamoja furaha yao ya kuiona Fountain Gate ikija Arusha, wakisisitiza kuwa uwepo wa timu hiyo ni fursa kubwa kwa maendeleo ya soka mkoani humo. Wadau wa michezo nao hawakuwa nyuma, wakionyesha dhamira ya kushirikiana na klabu katika safari yake ya ushindani na mafanikio.
Kuwa sehemu ya nyumbani. Unazungumziaje?
Ni furaha kwa wana Arusha.
Maana ni siku nyingi sana hatuna timu Arusha. Yaani tulikuwa tunasubiri kama fursa kama hii itokee Arusha. Sisi kama wana Arusha tulikuwa tunaishi kama vile wakiwa kwenye spoti. Yaani tulikuwa tunatamani tupate timu ya mkoa, lakini imeshindikana. Lakini tumefanya Fountain Gate, nadhani sasa hivi tutakuwa na furaha. Sisi wana Arusha kwanza ni wana sport. Tunapenda mpira, sema timu tulikuwa hatuna timu ya mkoa. Kidogo Fountain Gate imekuja Arusha, ni jambo la heri. Tuna furaha na tunaamini kwamba tutaisupport Fountain Gate kama wana Arusha.
Katika kilele cha tukio hilo, Rais wa Fountain Gate Makau alitoa hotuba iliyojaa hisia nzito, akieleza safari ndefu ya klabu, changamoto alizopitia na matumaini makubwa walionayo mbele. Hotuba yake iligusa mioyo ya wengi, ikiambatana na shukrani kwa serikali, wadau na mashabiki wote waliokuwa bega kwa bega na timu katika kila hatua. Alisisitiza kuwa Fountain Gate itaendelea kuwa mfano wa nidhamu, mshikamano na ushindani wa haki ndani na nje ya uwanja.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo umetambulishwa mbele yako ni kikosi cha timu ya Fountain Gate Football Club. Wananiambia wanapenda kutambulika sasa kama Chuga Boys. Kwa hiyo kuanzia sasa rasmi watakuwa wanaitwa Chuga Boys, chama la watalii. Hapo vipi? Tumekuja Arusha kuheshimisha mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha ni mmoja wa mkoa maarufu mkubwa wenye vivutio vingi, lakini katika soka mkoa wa Arusha umekuwa na mafanikio makubwa. Huu sio mkoa ambao unastahili kutokuwa na timu kwenye ligi kuu. Wale wa siku nyingi kidogo wanatambua uwepo wa klabu kama Ndovu, klabu kama AICC, klabu kama Palson, AFC Arusha. Hivi ni vilabu ambavyo vilikuwa ni tishio kwenye ligi kuu ya Tanzania. Tumekuja Arusha kuhakikisha tunaendeleza ile heshima ya mkoa wa Arusha kama ilivyoanzishwa na wazee wetu wa siku za nyuma.
Naye mkuu wa mkoa wa Arusha CPA Amos Makalla alitoa hotuba yenye uzito na maono makubwa. Alieleza wazi kuwa amefanya juhudi binafsi kuhakikisha timu hiyo inakuja Arusha, akiamini kuwa uwepo wa Fountain Gate utaongeza hamasa ya michezo, uchumi wa eneo na kutoa fursa kwa vijana wa mkoa wa Arusha kuonyesha vipaji vyao. Kwa kauli iliyopokelewa kwa shangwe kubwa, CPA Makalla aliahidi kutoa shilingi milioni 20 kama sehemu ya kuunga mkono maendeleo ya timu, hatua iliyozidi kuonyesha dhamira ya dhati ya serikali katika kukuza michezo. Tukio hili liliisha kwa tabasamu, picha za pamoja na ahadi mpya za ushirikiano. Mapokezi ya Fountain Gate Arusha yatabaki kuwa kumbukumbu ya kipekee, yakionyesha kuwa pale michezo inapothaminiwa huleta pamoja serikali, wadau na wananchi kwa lengo moja la kujenga jamii yenye umoja, furaha na maendeleo. Kwa hakika Arusha limefungua ukurasa mpya wa historia la soka na Fountain Gate imeupokea kwa mikono miwili.
Niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha, nimeipokea hii timu, naomba na nyie muipokee. Faida ya kuwa na hii timu ni kubwa mno. Kuna utalii katika mkoa huu, lakini kuna utalii wa michezo. Maana yake Fountain Gate wakiwa hapa, timu zote za ligi kuu zitakuja hapa. Bodaboda atafaidika, mama ntilie atafaidika, kwenye masoko atafaidika, kwa sababu mahoteli yatafanya kazi. Kwa hiyo mnyororo wa thamani unawagusa wana Arusha wote. Kwa hiyo nimefurahi, jitihada za kupandisha timu ligi kuu zipo, lakini hii mmenipa shortcut. Bado pamoja na Fountain Gate tutahitaji nataka kuwepo na timu hizi mbili. Nyingine tutanunua itaitwa Utalii FC, ili kama Yanga kuja waje mara yani Yanga wanakuja, Simba wanakuja, kwa hiyo kwa timu mbili. Na niwaombe wadau wa michezo, makampuni, sasa ni fursa ya kuja kuwekeza na kufanya kazi na Fountain Gate.
Na mimi kama baba, yani leo naahidi milioni 20. Milioni 15 isaidie uendeshaji na milioni 5 kwa wachezaji. Hizo nitatafuta na wadau wanisaidie. Milioni 20 ni ahadi kama ishara ya kuwapokea. Arusha mkoa mkubwa wa utalii. Watalii wetu wakija hapa wana siku moja ya kukaa, baada ya hapo wanaenda mbugani, watakaa Ngorongoro, wataenda Tarangire, wataenda Manyara, wataenda Serengeti. Na akirudi hapa wana siku moja. Na mwakani ni AFCON. Hatuna timu hata ligi kuu. Alafu mbona sisi hapa tuna viwanja, tuna utajiri wa viwanja. Juzi alikuwepo waziri wa michezo, kutajengwa viwanja 5 vizuri kwa ajili ya mazoezi timu zote zitakazocheza AFCON.